Mmekubali salamu za rais?
Rais yupi?
Rais William Ruto.
Alafu bwana rais, unajua watu wanapenda kuni associate na UDA juu kofia yangu iko yellow. So atafute colors zingine juu hii kofia ni older than UDA.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo.
Wewe kwenda huko bwana.
Ni kwenda wapi?
Na uachane na mimi.
Hey, mimi mtu hana besa haezi ni address.
Nani akose base?
Sinaongea na wewe.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Mnaweza tishwa na soprano?
My lord.
Mtu ya sauti kidogo.
Wewe Goliath.
Ni fire si fire.
Rigathi Gachagua atakuaibisha, wachana na mimi.
Ni fire si fire.
Wewe wachana na mimi.
Murkomen, ningependa kupatana siku moja na Kindiki.
Kindiki ni fire si fire.
Ati nini?
Ni noma si noma.
Noma gani iko hapo bana?
Mnapenda naibu wa rais Kithure Kindiki?
Hatumpendi.
Mnazipokea salamu zake? Pokeeni salamu za rais. Mmekubali salamu za rais?
Rais yupi?
Rais William Ruto.
Mm-mm.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Na nisipo Hey, eti
Takulima. Takulima.
Huyu ndo rais tulichagua.
Mnasema yeye ni nini?
One term.
Ala.
Eh, si ndio? Ground yote inasema one term.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
Hatuwachi, imagine wewe na Kindiki ni one term.
Wewe kwenda huko bwana.
Ni kwenda wapi?
Na uachane na mimi.
Hey, mimi mtu hana besa haezi ni address.
Nani akose base?
Sinaongea na wewe.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Kwani yako huwa unaitoa unaiweka kwa kabati alafu unatumia saa ngapi?
Ukiniangalia vizuri.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa kama mtu ana base. Niangalia. Hawezi angaliwa wajue uko na base. Lazima akusikie. Sasa hapo ungetoa hii speech tena. Sasa mimi naona uipige tena.
Eh, apige tena na bass juu unasemaje uko na bass ukitumia soprano?
I wonder.
Sasa hiyo bass hiyo uko na umeficha because it's there but it's private. So make it public.
Hebu mfanyie sample venye anafaa kuongea.
Ukinicheki hivi mimi nakaa ni kazi na base. Unacheki.
Lakini Obinna we ni mchokozi.
But all in all, that was funny. That was funny, man. Me, I'm liking the fight these politicians are having. I'm loving it.
Unajua unafanya nicheke sana huyu Kindiki na mimi namuogopa.
Kindiki does not scare anyone.
Are you for real?
He doesn't scare anyone because he knows.
What if he comes for you?
If he tries, he knows what will happen.
So you mean he cannot face you?
He will send goons in police uniform.
Kwani ulitaka atume nani?
Akuje yeye mwenyewe. Kuja wewe mwenyewe Kindiki. Kindiki doesn't strike me as somebody who has even ever slaughtered a chicken.
Aki huyu Kindiki yuko funny sana.
Mnaweza tishwa na soprano?
My lord.
Mtu ya sauti kidogo.
Wewe Goliath.
Ni fire si fire.
Rigathi Gachagua atakuaibisha, wachana na mimi.
Ni noma si noma.
Wewe Goliath.
Wewe soprano.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Ni fire si fire.
Wewe wachana na mimi. Ni fire si fire.
Wewe ni fire za ngapi?
Mama.
Ni moto si moto.
Hii nayo ni moto.
Ni fire si fire. Nauliza wewe, unachomeka uchomeke?
Hapa nachomeka tena sana na vile hii regime iko tu na moto.
Ni fire si fire. Ni moto si moto.
Hii ni moto kila mahali.
Unachomeka uchomeke?
Sasa rais alikuwa anatafuta nini kwa Kindiki?
Mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Kwa hivyo unampenda huyu Kindiki?
Eh.
Rais Ruto ni fire si fire.
Huyu mtu anatosha ama hatoshi?
Huyu Kindiki
ni fire si fire? Hebu nione mkono ya Profesa Kithure Kindiki hapo.
Sincerely speaking, role ya Kindiki ni gani? Ama rais akimchagua alikuwa anataka aje?
Alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho, akifikiria atavunja mli.
President, is that true?
Yes.
Alafu rais, mbona mlianza siasa na campaigns mapema hivi wakati wa kazi?
Wacheni kuhara mapema. Siasa bado.
Hiyo unafanya ni nini?
Hii ni mambo ya maendeleo.
Rais William Ruto hata bado hajagurumisha mashini yake ya siasa ya campaign.
Munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia.
Hao watu wataona moto jameni.
Nyinyi mkiona tumeanza siasa.
Na mbona mnajiamini hivi?
Sasa Rais Ruto ako na support ya Musalia, ako na support wa Elta, ako na support ya sisi zote.
Sasa hizo ni nini unatutajia bana?
Sasa hao watu watapitia wapi?
Mahali Ruto alipitia ndo akakuwa rais.
Kwa broad based iko fire na iko power.
So
ukiongeza fire na power inakuwa fire power.
So hiyo ndo itawafungia njia wakose pa kupitia.
Si ndio?
Anyway, congrats new champe wa kudeal na corruption in Kenya.
William Ruto.
Yes.
The new champion of
fighting corruption in Kenya.
Fighting corruption in Kenya.
Yes. Didn't you see him shut down the hospitals that stole SHA funds?
How do you shut down hospitals that do not exist?
What are you saying?
Ghost hospitals.
How sure are you that he shut down ghost hospitals?
Where is the money?
Wait, wait.
What measures has he announced today? If these hospitals were non-existent, if these hospitals were not compliant, and they have been shut because they are not compliant, has he announced how we shall recover this money?
Leave that one alone. He has also dealt with goonism in Kenya.
He's pretending that he is fighting goons.
But he is.
He is goon number one. He's a chief goon in this country.
Are you sure with what you are saying?
Ndio. Ni goon si goon.
Ni goon.
Wewe.
Si goon. Lakini Kasongo ni mjanja. Kwanza kwa sekta ya kuingiza watu box.
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya.
Aje.
Anasalimu hao, Jodhurwa untie. Jodhurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi.
Kwa nini?
Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende.
Yesu!
What did you say?
Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man.
Oh my God, William Ruto is lying until his head is shrinking. You know, he's becoming skinnier.
Rais, ungewahi jua Riggy G angewahi kuja kuongea hivi juu yako.
Nilikuwa najua.
Ongoja kwanza. Kwanza umevaa aje? Sasa we ni wa UDA ama ODM ama ndo UDM?
Unajua Simba Arati amezoea kusema wewe si utoke huko ukuje kwa ODM.
So umehamia ODM ama? Na kama ni hivyo mbona haungevaa tu colors full za ODM?
Watu wa UDA watafikiri nimehama, nikasema ngoja nivae yellow at least ndio waone.
Waone nini?
Waone bado mimi niko.
Sasa hii kumix ndo inaonekana nini?
Ndio ionekane ni broad based.
Alafu bwana Rais, unajua watu wanapenda kuni associate na UDA juu kofia yangu iko yellow. So atafute colors zingine juu hii kofia ni older than UDA.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo.